Hey.
Rada.
Hey.
That's not happening.
Kumbe Cyrus anasikianga vizuri hivi.
Acha nione.
Acha tu simu, si unaona, si unaona. Si unaziona. Hey, kumbe Cyrus anasikianga mzuri hivi. Hebu. Mako, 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 ma.
Hi traders, welcome to another gold update. Since Monday, gold prices has been floating at 3400 all the way to 3365. Remember, this is one of the strongest order blocks. We are expecting the market to be bullish back to last week's high at 3450. Remember also, the market might break the lowest part of the week and drop even higher to 3330 to 4 hour fair value. Remember, today is on a Thursday and the US dollar is on a bank holiday. It is always advisable when the US dollar is on holiday to avoid the markets, because the market might consolidate so much without moving anywhere. So this is an update. Remember, you can join our free community of traders, expert, intermediate, and even beginners, free of charge. All you need to do is go to the comment section of this video, create a trading account using the link there, and immediately screenshot your trading account and send the screenshot to this WhatsApp number. I'll be sharing every day gold updates. I wish you all the best in the markets.
Excuse. Hello. Just a minute. Ni ajeni.
Poa.
Mko poa? Mimi naitwa Thompson. I'm a content creator.
Yes.
Nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show. Yeah, nilikuwa naomba subscription, mnisaidie tu subscription. Nafanya marketing ya subscription ya channel ambayo inaitwa Pasta Show. Sijui kama mshasikia jina kama hiyo.
Nishasikia mahali.
Ushasikia? Okay. Umesubscribe kweli?
I think so.
Hiyo I think najua ni uongo. Mimi najuanga Mkenya. Akisema I think so, I know that is a lie.
Ah.
What about you, bro?
Hiyo mimi ndo nasikia saa hii.
The first time, si hata mngenisaidia subscription bro.
Eh.
Unajua tunang'ang'ana tu. Mimi ni Gen Z kama nyinyi, msininyime subscription.
Surely subscription si kitu big deal. Eh, si big deal.
Exactly, si ndio? Oh, si mnisaidie tu bro. Nisaidieni.
Unasema inaitwa Pasta Show.
Pasta Show, Pasta Show. Pasta ya PASTA.
Acha nisearch hapa hivi ni check.
Inaitwa Pasta.
Hadi sina data. Pasta ya P P A T.
Pasta ya P A P A E P P A S T A space alafu show.
Hebu search na simu yako babe.
Inaitwa Pasta Show, Pasta Show.
Sina data.
Pasta Show.
Sasa ndio tunakusubscribia.
Yeah.
Kuna kakitu hapo, unajua umetusimamisha tu hapo, unatuambia subscription man.
Lazima siwezi waacha bure.
Eh.
Lazima niwajenge. Nyinyi watu wangu, unajua venye nimeona tu damu yangu imewakubali. Nikaona nyinyi ni watu wangu wa nguvu.
Kwa sure ni subscription natusimamisha hapa.
Exactly.
Unajua tumekuwa tunaenda bana, tunatokea ka shopping kidogo mzee kwa nyumba man.
Ni subscription. Ni, oh, mnaenda shopping.
Ama tunatokea hivi tu juu.
Oh, mnatokea shopping huku.
Eh.
Mnaenda huko.
Eh.
Oh, so this subscribe sijui kama ama nikusaidie.
Kusubscribe.
Usha subscribe? Hebu nione. Naona kama wewe ni muongo. Hebu nione.
Ai, acha kusema hivi.
Naona kama anakaa muongo. Wewe hujafinya hii notification. Hivyo tu. So unaona content zetu. Bro, umenini umefaulu?
Acha ninunue data hapa hivi.
Okay. Aya, si tungesimama tu na hapa hivi then tuonge kidogo tu tukisubscribe. Bado niko na ka 30,000 by then napeana.
Eh.
I have 30,000.
Kila siku.
Ya nini tena?
Eh?
Si umetuambia ni subscription bro.
Si ndio hiyo, si ndio hiyo? Kwa hiyo kwa kusubscribe na kupatia 30 token ya 30,000.
Ai, hapana.
Sasa hii unajua, najua vizuri saa hii mungekuwa mko
Acha sasa kwani do na subscription naingiliana aje? Huoni kitu fishy hapa babe? Huoni kitu inakaa fishy hapa? 30K saa hii kwa Kasongo economy.
Pesa babe.
Imagine si fishy.
Hakuna.
So acha niwaelezee, acha niwaambie ukweli. So this subscription, unaona after umetusubscribia, si Pasta Show huwa tunadeal na mambo na family content.
Yeah.
Hata si unaweza utajionea tu hapo hivyo.
Acha ni cheki.
Mambo na family content huwa tunadeal nayo sana sana.
Yeah.
Then huwa tunatafuta couple yenye iko loyal, wenye wako waaminifu, tunawapatia za that 30,000. Yeah. On top of that tunakuongeza hadi kang'ombe hapo hivyo.
Yeah.
Yeah.
So sisi tunaingilia.
So ndio nawaambia tusimame hapa niwape more information. Unajua pia hata ukitaka kusaidia mtu ni poa mkijuana pia. Maybe leo sitakusaidia, kesho najua mimi ndio utanisaidia. So ni poa tukijuana.
Okay.
Si ndio?
But si I think tuko sawa.
Are you couples?
Yeah.
Si unaona hata sasa mbona mnakataa hii pesa? Eh? Imagine nani akupatie 30,000 for free.
Ndio maana nimesema inakaa fishy, 30,000 for free.
30,000 plus ng'ombe, 6 cows. Na hizi ng'ombe zinakuja pia in form of money.
Yeah.
Bro. Hauoni hiyo kitu ikikusaidia mahali?
Are you comfortable with it babe?
Pesa but si I think tuko sawa. Tuko sawa.
As in, sawa sawa.
Sawa.
Mko sawa? Si tusimame hapa hivi. Naona sijui mbona mko mume tense ku tense.
Sijatense.
Unajua
Si ati nimetense.
naona bibi yako ametense ku tense. Naona ametense.
Nimetense mbona baby girl?
Eh?
Yeah, sijatend.
Unajua by the way, na understand maybe juu mimi ni mgeni kwenu na mimi ni stranger, mnijai niona, but kuna kitu moja yenye mnafanga kujua.
Yeah.
Unajua wanasemanga ndugu yako hawezi kusaidia, mwenye hujui ndio huwa anakusaidia, si ni kweli?
Yeah.
So kama mimi saa hii, mimi tu ndo naweza kusaidia hapa. Maybe my idea, mkinipea tu time kidogo, hii idea yangu inaweza wasaidia, si ni kweli? Yeah. So
Okay. Hiyo idea yako ni gani hiyo?
acha nikuweke ka mic.
Yeah.
Hii ni mic. Nimwambia mcontent, si hata mmeona kwa channel kenye huwa tuna deal nayo sana. It's not bad thing. You understand? Penye nimwambia I'm content creator. Mimi naitwa Thompson.
Yeah.
Si pia nyinyi wajue majina.
Okay. Mimi naitwa Aaron.
Aaron.
Yeah.
Aaron ule wa Bible.
Kitu kama hiyo.
Aaron Andrew. Anaitwanga Aaron Andu. Ule mwenye alijenga sanamu akiwa na Moses.
Aaron huyo ndugu ya Moses huyo.
Okay.
Yeah.
Aha. Aaron nani?
Naitwa Aaron Omondi.
Aaron Omondi.
Yes, Omondi.
Hiyo jina Omondi mbona umeficha?
Sijaficha. Maana nimeitamka na courage.
Exactly.
Omondi.
Omondi.
Yeah.
Ah.
Yeah.
What about you?
Naitwa Betty, Betty Mwende.
Betty Mwende. Katoto kaseo.
Sio.
Wewe ni wa huko? Wewe ni wa huko Kangundo Road. Eh? Okay, anyway. So, hii ndoa yenyu ni ndoa ama ni relationship by the way?
Tunaweza ita ndoa juu tulidecide like 1.5 year ago.
1.5 year.
Tulimove in. Sasa hiyo ni kama ni ndoa. Tumeanzisha. Ndoa ni bado ni ndoa changa. Kitu kama hiyo ni kama ni Kiswahili sanifu.
Okay. Ndoa changa. Ndoa ambayo ndio imezaliwa.
Ndio imeanza.
Wanasema ndio amezaliwa. Ah. Ah, hii yenye imezaliwa hata najua uko very sure hii pesa unapata bro. Hii yenye ndio inazaliwa. Unajua by the ndoa kama ndio inaanza inakuanga na malavidadi, malavi, inaitwanga lavi what?
Malavidavi.
Malavidavi mingi sana. Unasikia, oh baby leo utakula nini?
Eh,
Baby, leo utanipeleka out.
Ndio hiyo sasa.
Baby, baby, oh. Si ni kweli?
Ndio hiyo sasa.
Exactly. So mimi naona hata hii do, hii ni pesa mnaenda nayo. Any challenges yenye umeona as a man?
Challenges as a man. Siwezi sema kuna challenges mingi. Labda sometimes financially kidogo, unajua sasa ndio bado mi ni youth man yani.
Oh, youth man.
Ile tuna struggle kujimanage.
Okay.
Unajua kuweka mrembo pia si kitu rahisi hivyo.
Ni kweli.
Hiyo ndio challenge yenye mi napitia sana labda. But at some point you're trying. I'm trying juu niko na kawera mahali napiga, ukiongeza na hizi tu online, hizi kazi za online kidogo kidogo hizi. Ndio kama youth bana. Sasa hii vile niko exposed hivyo. Sasa somehow na manage.
Okay.
That's the only challenge yenye nilikuwa nayo, but kiona nimeenda kwa ndoa vile niko hivi inaonyesha naweza manage.
Na nini ilikufanya, wanaitanga aje? Ni kumentor ama iliku courage? Nini hiyo iliku courage ukaamua uingie kwa ndoa?
Yenye ilinipea hiyo courage ya kuingia kwa ndoa. Hey, sasa, hey, sioni kama kuna courage hapo.
Uliamua tu.
Naona ile mmedate na msee, afu unaamua tu, sasa tumekaa sana, tuko wote hii Kanairo. Wote tunafanya nini, tuna survive hii Kanairo. Na tumejuana from like last 5 years hivi tumekuwa tukijuana. Mbona tusikae pamoja?
Oh, kwa hivyo mmejuana for long.
Tumejuajuana hivi ndio tukaamua sasa tu tulianza kama tulikuwa mabeshte.
Kama beshte. Tulikuwa mabeshte tu.
Oh, mlikuwa mabeshte?
Unaona? Eh, kitu kama hiyo.
Okay.
Sasa tukaamua sasa cha tuingie kwa ndoa.
Okay.
Cha tujaribu. Ni kutry tu unajua.
Kweli, try and error.
Eh, trial and error.
Okay. Nikikuuliza, unafikiria mtu anafaa kudate for how long ndiye aingie in marriage? Wewe kama youth man, unaweza tupia advice gani kama ma youth? Tunafaa kudate for how long? Pita tu.
Ndio kudate. Mimi sioni kama kuna ile ati duration ati unafaa udate ati hiyo si ni mtu tu amejiwekea. Si hizo ni mtu tu amejisea, hiyo ni binadamu ameweka. Unaweza kuta mtu na kumbe yeye pia alikuwa serious, anataka ndoa. Na wewe pia unatafuta mtu anataka kuoleka. Mjuane hivi then tuseme one year mshajuajuana vizuri muamue kuingia.
Okay.
Eh. Umejua wazazi wake nini nini hizo.
What about you?
Si ile ati ukae sana. Hivyo ndio mimi naweza to me.
To you.
Yeah, personally si kila mtu. Unajua si kila mtu.
What about you? Uliniambia unaitwa?
Betty.
Betty. What about you, Betty? Unafikiria mtu anafaa kudate for how long? Piteni muende home.
Kudate. Maybe ikienda sana inafaa kwa 2 years. Isipite 2 years. Kwa sababu saa nini hiyo yenye unakaa like hiyo miaka yote?
2 years, hiyo 2 years mtakuwa mmeachana. Mmekosana mkaachana.
Si ndio time saa hiyo 2 years itatugive hiyo nini time ya kujua if this is the right person. Hiyo kukosana, kurudiana.
Mtu hujuaje the right person? Mtu anajuaje the right person? Maybe mimi nilishaacha ma right person.
Si
Mtu anajuaje?
pia italingana na vile mna vibe na vitu mingi, vitu zingine mingi. Najua kila mtu anakuanga na perspective yake.
So umesema the right person anajulikana after dating for 2 years.
Akienda sana.
Na kienda kidogo.
I think sahi even one year it's enough.
A year. Kwa hivyo hao wenye wana date one month, unapata next month wako in married, huwa wana overdo.
Yeah. Eh. Unajua
Utasema aje about those people?
we au
Eh?
Hapana.
sasa.
Eh?
Si kwa overdo, si unajua kila mtu na nini yake. Sasa tunaweza sema fate.
Pia
Eh?
Kila mtu na ako tu kivyake.
Kivyake.
Eh. Wewe utaweza date 5 years, uingie kwa ndoa alafu upate tena mmeachana.
5 years hiyo.
Hiyo 5 years mme waste.
5 years nayo.
Na mtu kuna mwenye amedate one month hivi na wameingia na wamekuwa stable, wamejuana hivyo.
5 years kuna mtu ana date 5 years.
Wameamua. Eh, kunao.
5 years.
Kuna ma Simpsons huku nje.
Okay. I wish tupatane na wenye wana date 5 years. So nikuulize that 5 years.
Eh.
Anyway, acha niache tu. Nisiongelelee hiyo. Hiyo ni yao, si ndio?
Eh.
Acha tuongelelee yenu. Juu nyinyi ndio mko hapa, si ndio? So, The big challenge umesema iko kwa ndoa ni financially.
Financially kidogo kidogo tu.
Hiyo tu ndio the big challenge. What about you? Wewe kama msichana umekaa kwa hiyo ndoa yenyu. Sasa hiyo umeniambia ni
1.5 year.
1.5 year. For that period, which challenge Kenya alikuwa anakufanyia mkidate na sasa hivi ukiwa kwa ndoa unajua zinakuanga two different. Ile time akidate anapiga campaign. Sasa hii uko kwa ndoa ashapata Kenya alikuwa anataka. Amechange ama ni yule yule? Challenge yenyu unaona ni gani?
Challenge, I think kila mtu anakuanga na hiyo challenge. Hamwezi kuwa kwa ndoa then ikuwe peaceful. Lazima kuwe na vitu mingi. He is my 99 problems but nampenda.
Okay.
Si, acha tu, nasema tu kweli but nampenda. Kila ndoa inakuanga na issues. Si issues and like tuko sawa, I think tuko sawa.
But mnazisolve tu kama wenye ndoa.
Tuna solve tu. Tunang'ang'ana.
Hiyo ni poa. Advice unaweza pia wasichana hapa nje wenye wanafili wanasemanga mwanaume ni kama umbwa kwake, mwanaume ni takataka kwake. Wewe unaweza mpea advice gani?
Ah, mi sitawakosoa, labda mwenye alikutana na yeye anakaa hivyo, but some men are good outside here. And a man can be providing, but kuna ile attention pia unataka apart from the providing. So men hawaelewangi hiyo. Can be providing anything and anything I ask for unaleta, but kuna ile attention, there's that attention yenye unataka.
Do you believe love without money can work?
Love without money inaweza work, but so unajua vitu mingi zina involve pesa.
Vitu kama gani?
Okay, kama yeye anani date.
Mapenzi juu nasikianga mapenzi wanasema ni ula nini? Ula nyama mbichi ama kipenda roho ula nyama mbichi.
Okay, like kuna expenses. Kama tunataka kwenda out, hatuwezi enda out bure. So lazima like we
Lazima atafute pesa.
Sema tu, sema tu.
Lazima pesa. Then the picture vile nakaa ndivyo yeye like ndivyo watu watamuona. So nikikaa vibaya anamwona vibaya.
Okay. But nasikianga bro, but nasikianga akisema the more unarembesha mrembo wako, the more una risk your relationship. Is it true? The more unarembeshwa, the more the relationship is sinking.
Obvious, akiwa ameweza pia lazima ata attract tu.
Exactly.
Hiyo ndio kitu unafaa ukame into peace nayo. Lazima ata attract.
Sasa ndio unafaa kumrembesha ile zaidi ama ni ile ya juu juu tu?
Sasa siwezi mwacha parare ndio sasa ati asi attract. Sasa ni yeye mwenyewe aamue.
Utasaidiwa kazi. Unajua hii ni Nairobi. Yeah?
Naelewa, lakini sasa unajua saa zingine ni mtu mwenyewe. Siwezi mchunga all the way, all the day. Ati nakaa nikijua penye yako. Obvious mimi niko shughuli zangu, yeye pia ako.
Yeah, okay.
Actually anakuanga shule.
Okay.
So siwezi mchunga kila mahali.
Oh, ako shule. Oh, ako shule na kwa ndoa.
Kitu kama hiyo.
So tueleze vizuri. Umeoleka lakini bado unaenda shule. Hmm? Okay. Ni wewe unalipa fee?
Silipi yote. Kumsupport tu.
Oh, unamsupport.
Unajua siwezi take over kazi ya baba yake yote.
Hata ndio nilikuwa nataka kuambia usiwahi inakuanga rule number 6. Usiwahi chukua responsibility ya mzazi juu utaumia.
Ya mzazi. Ya tunajua. Ya tunajua.
Ni kweli? Kwa hiyo 1.5 years, have you ever suspected your wife? Maybe anaweza kuwa ako na mtu mwingine nje ana cheat. Juu unajua ni kugongewa, kuna kitu inaitwa kugongewa ni constant. Unaweza kuwa unasaidiwa kazi, unagongewa.
Kumsuspect. Siwezi sema kuna any issue yenye imeraise hiyo nikuwe suspicious. Asioni.
Hakuna.
Sioni any issue. Sioni.
You love her.
Nampenda.
You respect her.
Sasa unajua tumejuana for very long. Naweza sema for very long.
Out of 100 unampea ngapi?
Out of 100. Hey, nampea 99.
99.
Hey, huyu dem nampenda man.
Really?
Unajua kujuana na dem from friends. Ile mliamua movie na mlikuwa as friends. Like, kitu kama hiyo.
Unampenda kabisa.
Eh, dem nampenda.
Unampenda kama nini?
Hey, sasa nasema kama nini? Mimi nampenda kama yeye tu sasa.
Okay.
Eh.
Have you ever suspected your husband anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa? Maybe unaweza kuwa una suspect ako na wasichana wengine nje.
Sidhani.
Hujawahi?
Ama kunao?
IZ.
Na what about umpate, unaweza fanya nini?
Eh.
Pitia huko. Eh? What about umpate, unaweza fanya nini?
Hizi kwa rahisi.
Atakuwa amekuumiza. Na utakuwa umekasirika.
Sana.
Wow. So mimi huwa nakuanga na ka mtihani kidogo tu yenye tunafanyanga just to confirm if you guys you are loyal. Kama unaenda nje ya ndoa ama aende nje ya ndoa.
Sure.
Na huwa tunaangalia tu through phones. Through simu tu, unatusaidia simu yako, unatusaidia yako, then mimi naangalia, then tukipata mko loyal nyinyi wote tunawapatia that ka 30,000. You understand? Then in case tupate one of you is cheating, there is kuwa tuna cancel everything. But kisheria inakuanga ni lazima nyinyi wote mkuwe uaminifu, hamwendi nje ya ndoa.
Sioni kama niko na shida na hiyo juu najiamini.
Unajiamini?
Ah,
Nisaidie simu yako. Saidia yako. Kama mnajiamini.
Acha tuone yake.
Eh?
Acha tupitie yake kwanza.
Okay.
Hebu jiamini.
Hebu ngoja kwanza tupitie yako.
Ama kuna kaa mtu. Ama nagongewa.
Ngoja tupitie yako kwanza.
So unajua lazima despite hata napitia yake, naanza na yake, pia yako lazima nikae naye ndio in case usidelete anything.
Hujiamini.
Sitafungua.
Anisaidie tu. Me I know you can delete. I know you guys.
Anaweza amua kureboot.
Eh, anaweza reboot hapa mbio mbio. Na mambo ikue, eh?
Eh.
Mambo ingine, si ndio? Nisaidie. Nikiona kitu na kusomea tu sahi sahi. Si unaona hata sita take much. Unaona haija take much of your time. Unataka kuangalia? Okay. Acha tuangalie WhatsApp. Ukiona jina suspicious unasema tu. Tunaangalia. Lexi. Huyu ni ule Lexi mmoja, ule mwenye tunajua? Ama ni Lexi mgani?
Lexi. Yenye mnajua.
Ule mwenye tunajua aliuliwa kwa maandamano.
Azi si huyo.
Okay. Ukiona unasema tu. Ndo ni baba yake. Purity, Purity ni nani? Naona ni kama ni sister yako. Huyu ni nani?
Hiyo ni beshte.
Ni beshte?
Eh, hiyo ni beshte tu.
Okay.
Unaweza angalia?
Unaweza angalia messages.
Eh.
Ni rafiki. Naona hapa hakuna kitu. Hizo ni vitu naona ni mambo za shule.
Eh. Yaani si unaona hata hiyo chat ni ya kitambo sana.
Naona tunamwambia umemsahau.
Ni beshte wa shule.
Na kusahau aje. Okay. Ushaitumia P2? Ashai kupea P2? Hajawahi. Acha tu search. P2. Ni hamjawahi tumia. Aha. Aha.
Niko kutu. Ashai kuambia hizo words? Ashai kuambia? Niko kutu. Naandika niko. Nene, huyu, hii simu by the way, sio nikiwa na shida, hii haiko. Okay.
Okay.
Hii ulikuwa unaongea na nani? Naitwa Shane.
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 Shane. Huyu ni nani?
Boy.
Ah, yeah.
Huyu ni boy.
Huyu hata ni beshte yetu.
Unamjua? Oh. Hii ni time yenye bado mna date.
Ndio ile. Mi ni boy.
Okay.
Lazima tu tuongee uchafu kidogo.
Unamwambia uko na marafiki wengi lakini hawakutoi kutu.
Inaeleweka. Si ndio? Natafuta mtu ndio sasa tulikuwa tuna date.
Okay. Though, sioni kama wadi anamjua ni boy, hii simu sioni ikiwa na issue. That phone iko sawa. Umeridhika nayo?
Nyuma bado.
Iko sawa.
Kuna mtu unaweza kuwa unamshuku nayo?
Iko sawa.
Iko sawa. Niweke yako password pia. Umesema unamtrust 99.999%.
Aligain hiyo.
Na wewe unampea ngapi? 100%.
Aligain hiyo trust.
Okay, nisaidie tu. Cyrus ni nani? Cyrus.
Ni beshte yangu.
Beshte yako. Unamjua?
Ai, sijaisikia hiyo.
Ndizo unaona hapa, unajua kuna kitu unaweza ona utake kuona kabisa ikuvutie. Imefika tu kama message ya Cyrus, sijaifungua lakini naona emoji za mapenzi. Unaona? Zimetumwa emoji. Hey! Hey!
Hey, rada.
Hey!
That's not happening.
Kumbe Cyrus anasikianga vizuri hivi.
Acha nione.
Acha tu simu, si unaona, si unaona. Si unaziona. Hey, kumbe Cyrus anasikianga mzuri hivi.
Hebu.
Mako, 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 ma.
Babe, Silas ni nani?
Wadau, kenye nimepatana ya kwanza ni nudes. Ndio maana mnaona nimeshangaa ni sasa.
Babe.
Cyrus anasikia vizuri.
Silas ni nani babe?
Sikiza message. Hi babe. I hope ulimaliza kunifanyia assignment. Akamwambia yeah, but ni venye nilikuwa tired sikumaliza zote. Akamwambia ni sawa sawa, haina shida. But I hope zenye zilibaki ni kidogo. Akamwambia yeah babe, zenye zilibaki ni kidogo. Aha. Akamwambia that's why I love you honey. Akamwambia I love you too. Cyrus akamwambia babe, na feel niko kutu sana huku mahali niko. Can you send me a note? Ndiye alimtumia. Aha. Akamwambia babe,
Hakuna haja uendelee hata.
anamsikia, akamuuliza umeona?
Hakuna haja uendelee.
Akamwambia ya hata already nimemwaga tayari. At least umefanya nikafeel poa. Akamwambia we kwani una I hope hujanyonga. Akamwambia mimi venye nimeona this picture yako
Si hiyo nini hiyo nini mnachata hapo?
nimefeel vizuri sana.
Kwani unataka kuniona mimi kama fala?
Usimpe simu yangu.
Kwa nini?
Si umesema ni beshte yako.
Na sio
Sasa ni mbona uko hivyo concern nikiguza
Si mimi nampea aone.
usimpe simu,
simu?
Mimi nampea tu aone.
like simuonyeshe huku umeshika.
Mbona uko concern nikiguza simu umesema ni beshte yako? Si umesema ni beshte yako? Ni nini? Si uachane basi nione hiyo beshte yako. Kwa nini beshte yako atumie simu yako?
Pia mimi naweza penda kuwa beshte yako. Kwani hizo ndio nudes?
Kuna mtu alikuwa
Kwani beshte yako anakuanga na yeye all the time? Hii chats ni za tangu kitambo hii.
kuna beshte yangu alikuwa anataka Silas, ni beshte yangu.
Hii chats ni tangu kitambo.
Lakini hii picha si ni yako.
Huwezi nidanganya na hii kwanza ni wewe.
Hiyo si ni wewe.
Kwani beshte yako alikupiga hiyo picha akatumia mtu wake? Silas ni nani?
Beshte yangu.
Beshte yako, kwani mnaanza, hey, bro. Kwani mabeshte siku hizi walianza kutumiana nudes?
Ndio hata nashindwa. Nashindwa. Wewe ni hata nimeingia ikakuwa kama surprise. First thing.
Hey, na the way na kutrust bana. Kwani rada? Hadi nikaamua tu move in.
Haikuwa hivyo, ilikuwa kitambo.
Mtu tumejua. Hakuna, hii si kitambo wala. Hii ni last week bana.
Hii si
Hii ni kitu ya last week.
Si tuko mwezi wa 6. Si ndio hiyo?
Angalia hapa hivi.
Kwanza ilikuwa date 2. Hiyo uzuri ya WhatsApp na hii hainanga adabu, inaletanga kila kitu.
Kwani Babe, Silas ni nani?
Beshte yangu.
Kwani mabeshte mlianza kutumiana nudes? Hapa hadi nashuku mshakulana. Huyu ni mtu unamjua vizuri sana.
Ah, mtu anakulana, acha tumalize messages. Huyu ni mtu anakulana.
Acha nikuonyeshe.
Tuonyeshe nini? Message.
Surely.
Acha nikuonyeshe, acha nikuonyeshe kitu babe.
Silas ni nani? Ni beshte yako mgani? Hakuna kitu tunaongea hapa.
Acha
Sasa unionyeshe nini nishaona.
si hivyo.
Silas ni nani?
Naweza kuonyesha conversation yetu.
Conversation ya? Conversation gani? Bro, unajua hadi simu mimi nimemnunulia. Hii simu unaona ni mpya. Nikununulia simu uanze kutumiana nudes na sijui ndio Silas. Silas ndio nani? Kwanza Silas ni nani? Who is Silas? Silas ni nani? Achana na simu. Silas ni nani?
Beshte yangu.
Unaenda kuongea ama mama uko bubu? Beshte yako mgani? Beshte mgani?
Beshte yangu mwingine
Wa wapi?
shule.
Sasa hizi ndio mnaenda kufanya shule. Hizi ndio yani usupport mtu bro, uamue move in na mtu umsupport, alafu anaenda kufanya hizo ujinga zote shule. Ni nini unakosanga from me? Ni nini? Ni nini unakosanga? Ni nini unakosa? Tuongee kama watu machua, ni nini unakosa from me? Ni nini asikupee yenye huyu sijui ndio Silas anakupea? Uko unaenda kuongea ama unaenda kuninyamazia? Isha happen, unaenda kuongea. Hii hapa ni tunaji explain. Sawa. Silas ni nani?
Beshte.
Beshte yako ama mtu ama huyo ndo una cheat na yeye. Huyo si beshte, beshte mnatumiana news tangu lini?
But haikuwa serious, babe.
Ongea, ongea bana. Mimi si hata sikusikii. Nataka nikusikie nikiwa huku.
Sauti imepotea.
Kwani sauti imeenda? Huyu Silas.
Si nimesema ni beshte yangu.
Beshte, mabeshte walianza kukulana ama ni mimi sielewi sasa.
Na si hakuna mahali nimesema hapo tumekulana.
Iko kitambo hizi chat, kwani bro mimi sijui kusoma?
Wapi? Sina ni kitambo.
Acha nifanye kitu. Unajua nabishana. Niweke hapa anti delete.
Kwani mimi sijui kusoma?
Unajua unabishana na ni kitu hiki.
Hey. Babe, ni nini unakosanga? Ni nini unakosa?
Kuna but sometimes babe hata unipeangi attention.
Attention gani? Kwani nini mnatakanga wasichana?
Unajua unabishana.
Wewe unasikia kitu akananiambia ati attention, attention ndio kusema nini? Wewe unakuanga shule. Hata mimi ndo nafaa nilalamike unipe attention.
Babe, basi kila time unaendanga hata wewe.
Mimi ndo nafaa nilalamike sipati attention. Mimi niko kazi. Wewe uko shule. Kila siku nakulipia, mimi ndo nakulipia fare ya kwenda shule. Mimi ndo nakubuyia lunch daily. Uko unaishi kwa nyumba mimi nalipa rent. Kwani nini mnatakanga? Nini unakosa? Hadi kuenda shule lazima nijue unaenda kama umeng'ara. Yote nitoka kwa mfuko wangu. Sasa attention ni kitu unaweza danganyia kwanza kucheat. Hebu anza kuongea. Nataka majibu.
Msipigane.
Babe, nitaongea.
Msipigane. Usimpige, usimpige.
Nitaongea babe.
Sasa kama aanzi kuongea ni Silas ni nani? Huyu Silas. Mimi nataka nijue huyo Silas.
Ni beshte yangu.
Beshte yako aje?
Sasa ni beshte tu.
Sasa beshte. Unajua sasa unaanza kuniona ka
Ako wapi? Ubeshte wako ako wapi? Simama hapo, acha kujificha kwangu, utapigwa. Ubeshte wako ako wapi sahi?
Sijui yuko wapi kusaidia.
Eh.
Classmate yangu.
hatujui ako wapi. Mtu mnaongea almost daily.
Classmate. Nasema ni classmate.
So in short, unatoka kwa hata nashuku kama unaendanga shule kwanza wewe msichana. Nashuku sana. Unajua ni hilo unaamini mtu uliona anaenda shule. Wewe hata nashuku labda ulimaliza shule ni kunidanganya unanidanganya unaenda kuishi kwa kukaa kwa Silas mchana. Mimi nikiwa kazi. Sasa umeamua kuwe bubu, si ndio? Unajua
Babe, usiniue.
Usimchape, mwache tu bro. Usimchape.
bro, lakini unajua 1 year sahi, 1.5 year sahi.
Ngoja.
Najua, najua.
1.5 year.
I know. Tulia. Sitaki vita. Tufanye aje?
Si ati hata mambo na vita. Hii kitu inauma bana. Mtu mmejuana tangu kitambo.
I know.
Mkaamua move in. Sasa hizi ni gani tena saa hii? Sasa ungesema kama hautaki to move in basi badala ya waste time yangu.
Acha tufanye, acha tuite Silas. Tujue ukweli. Eh?
Babe, pole.
Pole haiwezi nisaidia kitu, sawa? Sawa.
Pole, haikuwa kitu serious babe.
Pole haiwezi nisaidia, sawa? Usijaribu kuniambia pole matakataka, toka acha kuniambia ujinga za pole.
Haikuwa kitu serious.
Atikuwa kitu serious na mnatumiana hadi nudes.
Kitu serious naanza kutumiana nudes.
But ilikuwa one time thing.
Okay, mlienda ilikuwa one night.
Kitu kaa hiyo.
Hapa hakuna cha one night. Wewe umeona hizo messages zimetoka kuanzia wapi?
Nipigie hiyo namba hiyo ya Cyrus akuje.
Babe, pole.
Hmm?
Babe, pole.
Pole nini?
Acha Cyrus Hmm?
Usimpigie.
Kwa nini?
Tusimpigie mbona? Si umesema haikuwa kitu serious?
Niko sawa.
Acha akuja aji-explain basi juu wewe umesema haikuwa kitu serious.
Pigia Cyrus, anajua uko na umeoleka. Mimi nashuku sana hata Cyrus maybe ajui. Anajua?
Hey.
Hey. Kati hiyo video director tu tungoje Silas. Hey. Mape.
Hi guys, welcome to Pastor Group Limited. Of course, the home of most affordable, quality, solar hybrid system, CCTV cameras, electric fences, all your house wiring needs. Remember, it's on at Pastor Group Limited, where we have open payment plans. You just need to come, you give us a call, we sit down, we make an agreement, and of course you achieve your life goals. Remember to call us through this number down below so that we can always be ready to serve you. Remember, it's Pastor Group Limited. Weka solar, achana na stima.